La mgeuko wa kwanza wa triad, first inversion of triad, ikiwa ni sura ya 17 ya mwendelezo wa mafunzo yetu. Na somo hili italetwa kwako nami Mwalimu Ayubu Romad Rwegasila, mwalimu wa muziki na mpiga kinanda. Kabla tujaanza somo letu leo, karibu uweze kubonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu na mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, comment na kushare ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mwanzoni mwa sura ya 12 tuliorodhesha vitu vya msingi katika utunzi wa muziki, basics, ambako tulisema katika sura ya 12 tulijifunza intervali, tukajifunza triad na kodi katika sura ya 13, tumejifunza mwendelezo wa kodi katika sura ya 14, tumejifunza mwendelezo wa melodia katika sura ya 15, tumejifunza umbo la muziki katika sura ya 16, na leo tunajifunza mgeuko wa kwanza wa triad katika sura ya 17. Video zote ambazo zimetangulia hizi linki zake zipo katika maelekezo au description ya video hii, na unaweza ukaziangalia kimtiririko kuanzia sura ya 12 mpaka tulipofika sura ya 17. Muhimu kufahamu katika somo letu la leo, kwanza tutasoma maana ya triad, tutasoma maana ya inversion au mgeuko, lakini tutasoma mgeuko wa kwanza wa triad. Baada ya hapo tutasoma sababu na matumizi ya mgeuko wa kwanza. Baada ya hapo tutasoma mambo ya kuzingatia katika mwendelezo wa melody kwenye mgeuko wa kwanza, lakini tutasoma baadhi ya sheria za msingi za kutumia katika mgeuko wa kwanza, lakini mwisho kabisa tutaangalia mfano rahisi wa mgeuko wa kwanza, jinsi ambavyo unaingia katika mwendelezo wa kodi. Triad ni nini? Triad ni kodi au ni kundi la nota tatu, ni kundi lenye nota tatu. Mwanzoni mwa sura ya 12 ya 13 tulijifunza kodi. Tukasema kodi ni mkusanyiko wa noti zaidi ya moja, ambako tukasema zikiwa tatu zinakuwa triad. Kwa triad hutengenezwa kwa kuweka intervali tertiary stacking za tatu tatu juu ya noti ya msingi. Na tulijifunza katika sura ya 13 jinsi ya kutengeneza triad. Na kwa hiyo triad huwa inaundwa na noti ya shina, lakini pia inaundwa na noti ya tatu, intervali ya tatu kutoka kwenye shina na noti ya tano kutoka kwenye intervali ya shina. Kwa muundo wa triad ni shina ambao ndo au root au noti ya msingi ya chini, lakini inakuwa noti ya tatu kutoka kwenye shina na noti ya tano kutoka kwenye noti ambayo ipo kwenye intervali ya tano kutoka kwenye shina, kama tunaelezo hii hapa. Hii ndio letu kwenye intervali ya tatu na noti, lakini pia kwenye intervali ya tano tuna noti. Hiyo inatengeneza triad. Mfano kama tumeonyesha mfano wa triad ya C major kama tumeona hapo katika kinanda unaonekana namna hii, ni C, E pamoja na G. Lakini ukiweka katika staff inaonekana kama inaonekana hapa, ni C, hii ni E na hii ni G. Inversion au mgeuko. Inversion au mgeuko ni mabadiliko ya nafasi ya kodi ambapo base note au noti ya chini hubadilishwa. Kwa maneno rahisi, unapopiga kodi na kuweka noti nyingine tofauti na root kwenye sauti ya chini, unapata inversion. Katika kodi zetu, hii ndio noti chini, hii ndio noti ya chini hapa. Kwa kuwa base ikiwa E au hapa, ikiwa juu yake hii noti ya tatu kutoka kwenye interval kutoka kwenye shina, hii noti ambayo interval ya tatu kutoka shina fifth ndio ipo kwenye bass na tumepata inversion. Au aina pia za inversion au mgeuko zinatokana na noti ipi iko chini au noti ipi ipo base, ambako tuna root position au shina ndio muonekano wa kawaida wa triad kama ambavyo tumeuona mfano hapa, lakini tuna first inversion au mgeuko wa kwanza ambako third inakuwa chini, ile nota ya tatu ambayo ipo kwenye interval ya tatu kutoka kwenye shina inakuwa ipo chini. Lakini pia tuna mgeuko wa pili au second inversion ambapo noti ya tano kutoka ambayo ipo kwenye interval ya tano kutoka kwenye shina inakuwa pia ipo chini kwenye upande wa base, kama tunaona hapa kwenye root position. Kama ni kodi ya C, ufunguo C, C ndio inakuwa ipo kwenye base, lakini ikiwa kwenye mgeuko wa kwanza E ndio itakuwa ipo kwenye base, lakini ikiwa kwenye mgeuko wa pili G ndio itakuwa ipo kwenye base, au kwenye root maisha inakuwa ipo C kama kawaida. Kwenye third au interval ya tatu, mgeuko wa kwanza interval ya tatu ndio inakuwa ipo base, noti ambayo ipo interval ya tatu kutoka kwenye shina. Lakini mgeuko wa pili noti ya tano fifth hapo interval ya tano kutoka kwenye shina inakuwa ipo kwenye base. Mfano rahisi unaweza kuonekana hapa. Ukiangalia kwenye root position, angalia huu ni uso wa kinanda, hapa ni C, hapa ni E, hapa ni G, hapa zipo kwenye root position au kwenye shina. Ikiwa kwenye mgeuko wa kwanza E blue na karibia zambarau inakuja huku mwishoni kabisa, inaenda upande wa pili, kana kwamba E ya pili ambayo ni third inakuwa ipo kwenye base. Kwa kwenye mgeuko wa kwanza first inversion, third au nota ambayo ipo interval kutoka kwenye shina ndio inakuwa ipo kwenye base. Hali kadhalika ukija kwenye mgeuko wa pili, noti ya tano ambayo ipo kwenye interval ya tano kutoka kwenye shina ndio inakuwa ipo kwenye base, kana kwamba hii noti ya kwanza moja noti ya tatu inakuwa upande wa juu. Lakini pia mfano tunaonyesha kwamba baada ya hii ikiwa upande huku tunakuwa tunarudi kwenye root position kwenye octave nyingine. Kwa kwenye first inversion inakuwa kama hivi au mgeuko wa kwanza, lakini kwenye mgeuko wa pili kwa lugha rahisi inakuwa kama ambavyo inaonekana hapa kwenye kielezo chetu. Kwa hiyo mgeuko wa kwanza sasa, hii ni triad ambapo third au noti ambayo ipo kwenye interval ya tatu kutoka kwenye shina ndio inakuwa base note, noti ya chini zaidi. Kwa mfano ikiwa C root position ipo C, E na G, inamaanisha E ambayo hii third ndio inakuwa ipo kwenye base position. Hiyo ndio maana ya mgeuko wa kwanza. Ukiangalia kisha hapa ndio kwenye root position au kwenye shina tuna C na G, lakini kwenye mgeuko wa kwanza E ndio inakuwa ipo kwenye base na hizi nyingine zipo kwenye wa juu. Kama tunaweza tukaona pia hapa C ndio ipo hapa, lakini mgeuko wa kwanza E ndio inakuwa kwenye upande wa base kwenye mgeuko wa kwanza, lakini katika kodi C ile ile. Pia ndio tukaangalia kielezo kama kwa kutumia C kuu C ndogo, na hapa tutaangalia kwenye triad tu, lakini pia tutaangalia katika upangaji wa kodi jinsi ambavyo mgeuko wa kwanza noti zinaweza zikawa zimejipanga katika stafu ya muziki. Ukiangalia kwenye C kuu au C major, kuta hapa ipo katika shina ambapo kuna C, kuna E, lakini pia pana G, lakini ipo kwenye mgeuko wa kwanza ambapo utakuta E ndio itakuwa ipo kwenye base ya upande wa chini kabisa ikifuatiwa na G, lakini ikifuatiwa na C yenyewe. Katika sura ya 13 tunapojifunza triad tulijifunza pia namna ya vifupisho vya migeuko ambapo tulisema kuna A, B na C. Alama A, E, A ndogo inamaanisha noti ipo kwenye shina, ikiwa B inamaanisha ipo kwenye mgeuko wa kwanza, lakini ikiwa alama ndogo C maana katika mgeuko wa pili. Hali kadhalika tukuja kwenye C ndogo au C major, C minor, ambayo inalandana na ufunguo wa E flat kama ambavyo tunaona hapa, inalandana na ufunguo wa E flat, ndio maana utakuta kwenye alama inaonekana kama E flat. Nayo ikiwa katika mgeuko wa kwanza huwa inakuwa namna hii, ikiwa kwenye shina, lakini ikiwa kwenye mgeuko wa kwanza inakuwa kama ambavyo tunaona hapa. Lakini triad zake tukiangalia C kuu, C major, utakuta hapa ikiwa hii ni triad ya kwanza au kodi ya kwanza, mgeuko wake wa kwanza utakuwa hivi. Ikiwa ni kodi ya pili, mgeuko wake utakuwa hivi. Ikiwa kodi ya nne, mgeuko wake wa pili itakuwa hivi. Kodi ya tano, mgeuko wake wa pili itakuwa hivi. Kodi ya sita, mgeuko wake wa pili itakuwa hivi. Hali kadhalika kodi ya saba kama ambavyo tunaona. Lakini ukija kwenye C ndogo au C minor, hali kadhalika kwenye shina itakuwa hivi, kwenye kodi ya mgeuko wake wa kwanza itakuwa hivi, kwenye shina ya kodi ya pili itakuwa hivi, lakini kwenye mgeuko wake wa kwanza itakuwa hivi, lakini kwenye kodi ya nne itakuwa hivi, lakini kwenye mgeuko wake wa kwanza itakuwa hivi. Hali kadhalika kodi ya tano kwa hivi, kodi ya sita, hali kadhalika na kodi ya saba kama ambavyo tunaona kwenye kielelezo. Hali kadhalika tukiangalia upangaji wa kodi nzima katika staff, kwamba kuhakikisha kwamba sauti zinakuwa nne, utaona ni C kuu au C major na C major. Ikiwa katika mgeuko wa kwanza, kodi ya kwanza inakuwa hivi, ambapo E F E au B inakuwa kwenye base kama tunaona, lakini juu katika probability au uwezekano kama ambavyo inaonyesha hapa kwamba inaweza ikapangwa katika namna hii ya kwanza, namna ya kwanza hivi, namna ya pili hivi, namna ya tatu hivi, hali kadhalika namna ya nne hivi. Hali kadhalika kodi ya pili inaweza ikapangwa hivi ikiwa katika mgeuko wa kwanza kwa namna ya kwanza hivi, namna ya pili, namna ya tatu, namna ya nne. Hali kadhalika kodi ya nne katika mgeuko wa kwanza unaweza ikapangwa katika uwezekano huu au probability hizi. Hali kadhalika kodi ya tano katika mgeuko wa kwanza inaweza ikapangwa hivi, kodi ya sita na hali kadhalika kodi ya saba. Ukija kwenye C ndogo, hali kadhalika nao utakuta vivyo hivyo. Utakuta kwenye kodi ya kwanza kwenye mgeuko wa kwanza hivi katika uwezekano hivi, inaweza kupangwa katika namna ya kwanza hivi, namna ya pili, hali kadhalika namna ya tatu, hii namna ya nne. Hali kadhalika kodi pili kwenye mgeuko wa kwanza inaweza kupangwa namna katika namna ya kwanza, namna ya pili, namna ya tatu, namna ya nne. Kadhalika kodi ya nne inaweza kupangwa hivi, kodi ya tano inaweza kupangwa hivi, kodi ya sita inaweza kupangwa hivi, na kadhalika kodi ya saba inaweza ikapangwa kama ambavyo tunaona kwenye kielelezo chetu. Alama ya kuandika. Katika mgeuko wa kwanza kuna Roman number ambazo zinatumika kuonesha mgeuko, ambako kuna root position ambapo na alama I, lakini pia mgeuko wa kwanza ambao unaonyeshwa na I yenye 6, na ambapo hii 6 humaanisha kuwa juu ya note base kuna intervali ya 6 na ya 3, kwamba kutoka kwenye base ambayo ipo kwenye mgeuko wa kwanza utakutana na noti nyingine ambayo ipo katika intervali ya 3, lakini utakuwa na noti nyingine ambayo ipo kwenye intervali ya 6. Lakini pia katika muziki wa kisasa kama jazz na pop huandikwa kama slash chord, kama tunaona kwamba ni noti C ambayo au kodi C ambayo ipo kwenye base yake ipo kwenye E au ipo kwenye mgeuko wa kwanza. Kwa E kodi ya C yenye E kwenye base. Sababu na matumizi ya mgeuko wa kwanza. Kwa nini tunatumia mgeuko wa kwanza wa intervali? Kwanza kabisa ni voice leading line. Katika mgeuko wa kwanza noti zinahama karibu bila kuruka sana. Naomba izingatie, noti Zinahamia karibu bila kuruka sana, na mara nyingi huwa katika muundo wa ngazi, hatua au step, kwamba inatoka hapa inaenda inaenda, na sio kwamba zinarukaruka kwenye mgeuko wa kwanza. Lakini pia tunatumia mgeuko wa kwanza kwa ajili ya utofauti wa base. Unajua kwa mfano tukiwa na kodi tu, mfano kodi C, kodi inaweza ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo kila ukitoa kwenye C inakuwa vile vile, inakuwa vile vile, inakuwa ile picha nzuri. Kwa hiyo badala ya base kurudia rudia kila ruti, tunatumia mgeuko wa kwanza kwa ajili ya kuweza kubadilisha ruti na kuweka mwendelezo tofauti, ambao hii pia moja kwa moja itapunguza monotony, ambao ni pointi ya tatu, kwamba kodi inakuwa ina rangi au ladha tofauti kulingana na base ambayo inakuwa imekaa upande wa chini. Kwa mgeuko wa kwanza unasaidia kupunguza monotony, kwa unaweza kukutana ni kodi ile lakini ikasikika katika namna tofauti kulingana na ambavyo imekuwa imepangwa kwenye muziki. Passing chords. Mara nyingi mgeuko wa kwanza hutumika kuunganisha kodi moja kwenda nyingine. Kwa mfano kutoka kodi ya kwa utaona kutoka kodi ya kwanza ambayo ni C kwenda kodi ya nne, na tukatumia kodi ya kwanza yenye mgeuko wa kwanza kama kiunganishi, au kwa lugha rahisi tunaweza kutoka do mi fa, kuunganisha do na fa, tunaweza kutumia mi kama kiunganishi, au do mi na so, tunaweza kutumia mi kama kiunganishi kuunganisha kodi, au muziki wetu utoke do uende so, kwa tunatumia mi kama kiunganishi, ambao ni mgeuko wa kwanza wa kodi ya kwanza. Lakini pia tunatumia kama cadence. Mgeuko wa kwanza hutumika karibu na mwishoni mwa kifungu cha muziki kuleta maandalizi ya kumaliza wimbo. Nadhani katika nadharia unaweza ukaona hapa. Hapa tungeanza na ya kwanza, kodi ya kwanza, lakini tulivyo kwenye mgeuko wa kwanza kwenye mfano hapa juu inatuleta tayari kwenye kodi ya 4 ambapo unaweza kumaliza tano na baada hapo kumaliza wimbo kurudi mwanzoni. Kwa hiyo inatumika karibu na mwishoni mwa kifungu cha muziki kuleta maandalizi ya kumaliza wimbo. Ni noti ipi inapaswa kurudufiwa katika mgeuko wa kwanza? Ni noti ipi inafaa kurudufiwa katika mgeuko wa kwanza? Hii ni swali ambalo wanamuziki wengi sana huwa tunajiuliza, na makala mbalimbali za muziki zimeandika kulingana na upeo ambao unaweza ukatusaidia kuelewa ni noti ipi tunaweza tukairudufu katika mgeuko wa kwanza. Kwenye mgeuko wa kwanza mara nyingi kuna sauti nne. Kwa kuwa nyimbo nyingi huandikwa kwa sauti nne, soprano, alto, tenor na bass, noti moja kati ya tatu za kwenye triad lazima itarudiwa. Sasa ni ipi inapaswa kurudiwa au ipi ni nzuri kurudufu au kurudia wakati tunachora mziki? Kanuni ya kawaida ambazo pia tumejifunza kwenye sura ya 16 tunapojifunza mwendelezo wa kodi, tulipitia baadhi ya kanuni pale za kawaida. Unaweza ukapitia somo la sura namba 16 kwa ajili ya kuelewa na kanuni nyingine. Tunasema hivi: unaruhusu kurudufu third au fifth, lakini mara nyingi third ndio huchaguliwa kurudufu katika mgeuko wa kwanza. Kwa third mara nyingi ndio tunaruhusu na inashauriwa kurudufu, na pia kwenye sheria zile kanuni zile huwa zinatuambia third ni lazima iwepo katika kodi yako ili kuifanya iwe na msikiko wenye nguvu au msikiko mzuri kwa lugha rahisi. Kwa hiyo tunashauriwa kurudufu hasa third au fifth, lakini third ndio rahisi. Na kuna baadhi ya makala zimeandika inashauriwa imeandikwa kwa mtindo wa sauti kwamba labda bass ndio inabidi rudufu pamoja bass na sauti ya nne, labda sauti ya nne hivi ndio zirudufu, kwamba ile sauti ya bass ndio ijirudufu tena huko ndani, ambayo sauti ya nne utakiangalia kwenye mgeuko wa kwanza ni bass ile ndio inabidi irudufu. Kwa inaweza kuwa kwenye sauti ya nne, kwenye sauti ya pili sana sana, lakini pia hata sehemu yote mtunzi anaweza akaiweka, lakini watunzi wengi wameandika kwamba inaweza kuwa kwenye sauti ya pili na sauti ya nne, lakini ni kwamba ndo vile vile kwamba bass ile ndo third ambayo yenyewe inabidi ifanyeje, uirudufu. Lakini cha msingi zaidi za kuzingatia hapo kwenye kurudufu ni kwamba epuka kurudufua leading tone au 7 degree ya scale, kwa sababu hutengeneza tension isiyovunjwa. Kwa hiyo Leading tone huwa hatuirudufu kwenye mgeuko wa kwanza. Haishauriwi kurudufu leading tone kwenye mgeuko wa kwanza. Kwa utaona nota zimepangwa kama mfano hapa utakuta kwenye hapa ni C, kwenye hapa kwenye kurudufu tumerudufu E third. Utakuta hii ndo third, ni third ambayo ni bass, lakini pia utakuta kwenye sauti nyingine pia tumeirudufu ili kuweka kwenye mgeuko wa kwanza, ili kuweka mziki wetu uwe vizuri. Mambo ya kuzingatia katika mwendelezo wakati tunatumia mgeuko wa kwanza. Unapotumia mgeuko wa kwanza, kwanza zingatia base movement. Base movement au mjongeo wa base unapaswa kuendelea laini na mara nyingi ni stepwise, hatua kwa hatua na sio kurukaruka. Nishaielezea pale nyuma, lakini hapa imewekwa kwa mkazo pia kwamba lazima base yako isiwe ya kurukaruka, iwe base ya kujongea, base mjongeo, base laini na sio ya kuruka sana ukiwa unafanya mgeuko wa kwanza. Lakini jambo la kuzingatia ni kwamba inabidi uzuie msambamba wa tano na msambamba wa nane au msambamba wa octave, ambayo ni sheria nayo ni kanuni ya kawaida, ni moja kati ya kanuni ambayo tulijifunza kwenye mwendelezo wa melodia sura ya 16 kwamba kama ni bezi ipo na sauti nyingine zinafanana, zisiende kwa msambamba wa tano au msambamba wa nane, itasikika vibaya na itakuwa inakiuka kanuni ambazo tunazitumia katika muziki. Lakini pia matumizi ya cadence, mara nyingi hii mgeuko wa kwanza inasaidia hutumika kabla ya kodi ya tano kwa ajili ya kutengeneza cadence nzuri kwa ajili ya kumaliza wimbo. Kwa hiyo zingatie kama unataka, mara nyingi inatumika hapo. Kwa mfano tumeweka hapa, ametoka kwenye mgeuko wa kwanza wa kodi ya kwanza, baada ya amekuja kwenye kodi ya tano, amekuja kamaliza kwenye kodi ya kwanza tena. Lakini pia inaweza kutumika kupitisha kodi. Kwa hiyo utakuta mgeuko wa kwanza hutumika katika root position ya kodi kurahisisha mwendo, kurahisisha mwendo. Sheria za msingi za kutumia first inversion au mgeuko wa kwanza. Kwa tulivyojifunza mpaka tulipofika, unaijua sheria ipi ya kutumia mgeuko wa kwanza? Pia namba moja, third ni lazima iwe kwenye base au nota ya tatu kutoka kwenye interval, kwenye shina ambayo ipo kwenye interval tatu kutoka kwenye shina lazima iwe kwenye base. Hiyo ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili, mara nyingi double the bass note, double the bass note third kwa ajili ya uthabiti. Kwa hiyo inashauriwa au sheria inasema double the third au ile note ya bass idouble ili kodi isikike kwa uthabiti. Lakini sheria namba tatu inasema epuka kurudufua leading tone au noti ya saba ya scale T, usirudufue, usirudie. Lakini sheria nne inasema hakikisha mwendo wa sauti voice leading ni laini na sio ya kurukaruka sana. Tumesema iende kwa hatua kwa hatua au step by step au kwa kufuatana na sio kwa kurukaruka sana. Lakini ya tano pia inasema katika mgeuko wa kwanza mara nyingi hutumika kama kodi ya kati, passing chord, na sio kodi ya kumalizia, kwamba huwa tumii passing chord, hii mgeuko wa kwanza kama kodi ya kumalizia wimbo, tunatumia kama passing chord, kwamba ni kodi ambayo inatupeleka kwenye kodi nyingine ya mwendelezo wa muziki. Sio unaandika utungo yako unakuta imeishia kwenye mgeuko wa kwanza, inakuwa haijakaa vizuri. Lakini pia ya sita inasema usitumie mara nyingi mfululizo katika mwendelezo bila mchanganyiko, vinginevyo muziki unakuwa dhaifu kwenye harmonic foundation. Kwa hiyo usitumie mara nyingi mfululizo katika mwendelezo bila kuchanganya changanya hizi kodi yenyewe ya kodi ya kawaida pamoja na ya mgeuko wake, kwa sababu inaweza ikafanya muziki kuwa dhaifu. Mfano wa progression ni hii ambayo nimekuja kuielezea, nadhani unaweza kuwa tunaielewa kwa urahisi. Ni kwamba natoka kwa kwanza tunakuja kodi ya kwanza ya mgeuko wa kwenye mgeuko wa kwanza, lakini tunakuja kodi ya 4, ya 5, tunakuja Kodi ya kwanza, na hapa tunaongelea ukizingatia bass zaidi utanielewa. Kwa hapo tunatoka bass ikiwa inapiga kwenye C, inakuja kwenye C ambapo kwenye mgeuko wa kwanza itapiga E, baada hapo itapiga F, baada hapo itapiga G, itakuja C. Itakuwa inatuonyesha kwamba jinsi ambavyo mgeuko wa kwanza umetumika kwenye mwendelezo wa hii kodi. Lakini kwa lugha rahisi tukasema inatoka do, inakuja mi, inakuja fa, inakuja so, inakuja do tena, na tumemaliza mzunguko wetu. Kwa hiyo hii kodi hii mi au hii kodi ya C yenye mgeuko wa kwanza ndio tulikuwa tunaidiscuss kwenye somo letu la leo. Somo litakalofuata tutajifunza kuhusu muundo wa bass au figured bass, na itakuwa ni sura ya 18. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia, usiache kubonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Pia karibu ku like, comment na kushare ili mafunzo yetu yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.